Sikilizeni makini sana. Wengi twasoma Qur'an, lakini kuna mambo ya ajabu sana. Hii Qur'an tunaoisoma sisi ndiyo hii hii Qur'an ambayo imewalea masahaba wakaweza kuwa watawala katika huu ulimwengu. Lakini la kushangaza leo hii hii Qur'an twaisoma sisi Waislamu, lakini haifanyi katika nafsi zetu kile kilichokuwa kikifanyika kwa masahaba. Na ukiangalia makini utakuta kuwa katika sababu kubwa zinazowapelekea Waislamu kuwa katika hali tuliyokuwa nayo sisi ni kuwa hiki kitabu ambacho ndiyo izza ya Uislamu hatukisomi tukakifahamu kisha tukakitendea kazi. Katika malengo makubwa Qur'ani kuteremshwa ni watu kuizingatia, na natija ya kuizingatia ndiyo matendo. Na utaizingatia vipi Qur'ani wakati huelewi maana yake ni nini? Ngamia afana kiu na maongoni amebeba debe la maji, atembea tu yeye. Kwa tusije tukawa na mfano kama huo, kuwa tuisoma Qur'an, twajua kuisoma Qur'an lafdhi yake, lakini ukitizama katika maana sufur. Na wala hajiulizi, asoma Qur'an kila siku, hajiulizi mbona hii aya mimi sielewi maana yake ni nini, nenda nikaulize au nikasome nielewe.